Msichana, umekutana na huyu mwanaume na ameonyesha kuwa mtu mzuri sana kwako, ameonyesha kuwa mtu mwema sana kwako. Yani mmepanga kwenda for a date, mmetoka like labda mmefanya date labda two times au three times, na mara zote unapokuwa na huyu kaka anakuwa tu anakuambia like, baby, unapenda kufanya biashara gani? Ni biashara gani ambayo unaipenda? Baby, baada ya miaka 2 3 unajiona kuwa wapi? Unapenda kuwa nani? Yani anakuwa ni mtu fulani ambaye anatamani sana kujua future yako. Acha kuwa unawaza kufanya mapenzi na huyu kaka, kwa sababu wasichana wengi wamekuwa na zile mentality za kuwazawaza mapenzi tu. Hawa wanaume wa namna hii wanakujaga kama destiny helpers. Yani wewe kila siku unakaa unaomba destiny helper, lakini hujui kwenye hawa wanaume wanaoingia kwenye maisha yako kuna wengine ni madestiny helpers, wewe ndio unakuwa kama unawafukuza kwenye maisha yako. Mwanaume kama huyu mtumie vizuri, cool, mwambie babe, napenda labda biashara ya cosmetics, babe, napenda biashara ya perfume, babe, napenda biashara ya nywele. Yani kuwa specific, mweleze, mwambie, ongea naye na wewe, yani muonyeshe unatamani kuwa mtu fulani baada ya huo muda, kwamba like babe, baada ya miaka 2 najiona kuwa na duka kubwa sana la vipodozi, najiona kuwa na duka kubwa sana la perfumes, najiona kuwa na duka kubwa sana la nywele, lakini pia najiona kuwa na saluni kubwa sana ya kike. Yani ongelea na wewe vitu vya maendeleo, na huyu mwanaume atakusupport na atakusupport na atakuwa pale kwa ajili yako. Lakini wewe muda wote unapowaza mapenzi, yani mwanaume akishaanza kukwambia kuhusu maendeleo, wewe unaanza yani, utanioa lini? Utanioa lini? Baby, unafukuza destiny helpers wewe mwenyewe. Kwa hiyo kama msichana, be very very wise.